Yao, na wewe utaweka mkono wako kama unahitaji mtoto. Na ukija hapa pia yamkini unahitaji watoto mapacha, sema unahitaji nini, sema. Basi bila kupoteza wakati, naomba tusalie. Wale wanahitaji kabisa, huna mtoto kabisa, sasa kaa upande huu hapa. Unahitaji mtoto wa pili, wa tatu, kaa hapa. Unahitaji kwa upande wa biashara, kaa hapa. Na ukaje ukiwa na imani kabisa na Mungu atatenda. Unahitaji mtoto wa pili, wa tatu, kaa upande huu. Unahitaji mtoto wa kwanza, kaa upande huu. Unahitaji Mungu akusaidie kitu kingine, kaa. Sasa usifuate maelekezo yangu, baadaye ukisema ukasema mchungaji mmoja ameongea, sasa nitaomba kile unachokihitaji na Mungu atafanya. Na nimekwambia na upako leo. Sasa lazima ujue unataka nini. Lazima ujue unataka nini. Unataka nini? Mungu akufanyie nini? Na Mungu atatenda. Na kuanzia leo maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Utaanza kuzaa katika jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako hayatakuwa na uchungu tena. Anza kuomba na kuomba. Anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako. Weka mkono wako kwenye tumbo lako. Anza kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, hili neno ambalo limekuja kwa wakati na kwa majira. Mungu nasema kama alivyosema Elisha, majira kama haya mwakani ukakumbatia watoto mapacha katika jina la Yesu. Tumbo lako lifunguke leo. Kama ni mume wako ana tatizo, tunaomba, maana nasema hakuna atakayekuwa tasa kwako wala kwa mifugo yako wala mume wala mke. Naona tumbo lako kama kuna kidonda fulani kiko ndani, nakiona kinafunga, hicho kidonda kinafunga, haya maumivu yanaondoka katika jina la Yesu. Kidonda hicho kinafunga, tumbo lako linapona kwa jina la Yesu. Naona uponyaji unaingia ndani, unaingia ndani, unaingia ndani, unaingia ndani. Ponyaji, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea uwezo wa kuzaa, pokea mayai yako yafanye upya tena, tumbo lako likarabatiwe na ukakumbatia watoto mapacha, ukawa ushuhuda, ushuhuda katika mtaa huu. Wakasema yeye asiyezaa amezaa. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu natamka uzima, tumbo lako likafunguliwe. Imekuwa kwako, imekuwa kwako katika jina la Yesu, na ikauhai kwako katika jina la Yesu. Endelea kuomba wewe sasa, endelea kuomba katika jina la Yesu. Kuanzia leo ukazae, ukazae kwenye biashara, ukazae kwenye kazi. Kile kinachozuia wewe kuzaa na kuongezeka kiachie kwa jina la Yesu, kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye kila kitu, kile kinachozuia kukua, kuongezeka, kuzaa, kuanguka, roho inatoa machozi iondoke kwa jina la Yesu. Naona kama mapando ambayo yamepandwa ndani mwako, kama mikono nyingi, tunaikata hiyo kazi zote za adui juu ya maisha yako kuanzia leo. Uzito wa kutokuelewa mambo, uzito wa kufanya mambo, uzito wa kuanzisha mambo inavunjwa, na hata roho ya aibu inaondoka kuanzia leo. Maskini unatoweka, machozi ambayo umekuwa ukilia na kuona ukilia machozi ya uchungu ndani mwako, unalia kwa uchungu sana, na kama unaona huna msaada, lakini Mungu anakupa msaada, anakupa msaada. Achia moyo wako, umesikia kulia, endelea kulia, ndio mwisho huu uchungu. Naona ukishika blausi yako Ukiweka kwenye macho yako unalia kwa uchungu, makamasi yanatoka, huo uchungu unaondoka, haya maumivu yanatoweka, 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 yanaondoka. Kuanzia leo uteka wako unabadilishwa kwa jina la Yesu. Mungu arejeshe kile kilichopotea. Mungu akusaidie. Pokea kwa jina la Yesu. Karabasakadaba. Navunja roho ya utasa kwenye maisha yako, na mkono wako juu na usikae kimya. Roho ya utasa inaondoka, kila kinachozuia upofu, toka, toka upofu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, achia fahamu zake, achia roho inayokufuatilia, roho za kichawi zinavunjwa, zinaharibiwa, zinang'olewa kwa jina la Yesu. Funguka ukazae, ukafanikiwe katika jina la Yesu. Roho ya utasa kwenye ndoa, kwenye biashara inavunjwa. Usikae kimya na kuomba. Sogea mbele kidogo kwa jina la Yesu. Usikae kimya, omba. Omba. Kuna kitu Mungu anafanya kwa maisha yako. Kuna nguvu ya Mungu inashuka kwenye maisha yako. Kweli umekata tamaa kwa sababu kuna mambo ambayo unataka kufanya hayajawahi kuwezekana. Hayajawahi kuwezekana. Na umefika mahali unaona sasa ukate tamaa kabisa. Mungu anakusaidia. Una uwezo wa kuanzisha vitu lakini haijafanikiwa. Kwa jina la Yesu, roho ya aibu kwenye maisha yako inavunjwa, inavunjwa. Na kuona unaweka mikono yako miwili kwenye macho yako, ishara ya aibu, ishara ya machozi, ishara ya uchungu. Iachie tu, iachie tu leo, sio kama siku nyingine. Kuna kitu Mungu anafanya, usijizuie. Na Mungu kuanzia leo anakufanya kuwa mtu mwingine. Wewe ni mwanamke wa heshima, lakini hiyo heshima haijawahi kuonekana. Kwa jina la Yesu, Mungu anafanya kitu kwenye familia yenu, kwa mume wako. Mungu anasema mwachie mume wako, mwachie. Umekataa kumsamehe, umekataa, na hiyo inasababisha baraka zifungwe. Wewe umezishika baraka, umezizuia kwa sababu ya uchungu ya mambo yaliyotokea. Mngekuwa na gari sasa hivi, mngekuwa na nyumba nyingi. Achia sasa uchungu, achia, achia uchungu, achia, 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 achia. Samehe, sawa ni ngumu, lakini achia, na Mungu atageuza uteka wako. Karabasakara. Atageuza karabasakara kila familia na kufuatilia na kuharibu na kuleta uchungu na mateso. Umekuwa mtu wa mateso na huzuni na vilio kwenye maisha yako yote. Haujawahi kufurahi, haujawahi kufurahi. Lakini Bwana leo anakuona, anatoa aibu, anatoa uchungu, anatoa uchungu kwa jina la Yesu. Roho ya mateso inaachie yake. Karabasakara. Ukaendesha ile gari Mungu anataka uendeshe. Ukakae Roho ya mauti naivunja. Roho ya mauti, achia vitu, achia vitu. Roho ya mauti, toka, toka mauti, toka mauti, toka mauti. Atakufa bali ataishi, ayasimulie matendo ya Mungu. Kila magonjwa, kila vitu huyo, ayachie sasa, ayachie sasa. Kuma kichwa, kuma kichwa, toka, toka kwa Yesu, achia kara basataraba rikama mama robo seterebe wale wa miungu rapa satara baba rika satara baba kara basatara baba. Ninaomba kwa ajili yako, usikae kimya, omba, omba, usikae kimya, omba na kuomba kwa ajili yako. Roho ya utasa, utasa, roho ya utasa inavunjwa, inavunjwa, inavunjwa. Utasa, utasa, roho sata, karabosa, karabosa, roho ya aibu, roho ya aibu inavunjwa, roho ya machozi, roho ya uchungu inavunjwa. Kuanzia leo ukafanikiwe, ukazae matunda, ukazae matunda, ukae na biashara, ukae na biashara. Amewahi kushika hela inapotea, inaondoka. Mwachie, achia kama na mfanya biashara mkubwa kwa jina la Yesu. Rika mama makatese robokotoserere magatakaraba omba usikae kimya. Rapa koria basata. Mungu ameona imani yako juu ya mtumishi wake, na kwa jina la Yesu ninakupa kile unachokihitaji. Pokea kwa jina la Yesu, pokea mpenyo, pokea kuanzia leo. Biashara na kuona unafanya biashara, naona mitumba ambao unatembeza kutoka Dar es Salaam na sehemu mbalimbali, naona duka la nguo. Kwa jina la Yesu, Mungu anakupa mtaji kuanzia leo. Ripa papapasa ropo korobosekaraba rapa papa papa. Pokea mtaji, pokea mtaji. Naona kuku hayo, nitamwambia baada ya sema mambo matatu. Ripo setelele satarababa, ufugaji wa kuku ukafanye na ikafanikiwe, ikafanikiwe. Kuanzia leo utashika hela, kuanzia leo utaona matunda ya watoto, utaona matunda kwa jina la Yesu. Hata maumivu ya kichwa yanapona, yanapona. Kuna wakati kama unachanganyikiwa, unachanganyikiwa, unapoteza kumbukumbu, unapoteza kabisa kumbukumbu. Kwa jina la Yesu, roho ya kuchanganyikiwa inaondolewa, inaondolewa, ukashika pesa. Roho ya kukopa inavunjwa, Yesu yanavunjwa leo, ukakopeshe wala usikope. Mungu akurudishe ukiwa umejaa, ukiwa umebarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ripa kata rababa sogeza hapa rapa koria basata, na achia moto juu ya maisha yako, kila mateso kwenye maisha yako yanavunjika, kila laana, kila mikosi inavunjwa. Kuanzia sasa unafanikiwa, akili zako zinafunguliwa. Kuanzia leo utawaza vizuri, kila mateso yanaondoka, roho ya mateso funguka, funguka katika jina la Yesu. Roho ya magonjwa inavunjika kuanzia sasa. Kuanzia sasa kuna nguvu ya Mungu. Jiachie, omba, usikae kimya. Sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo. Raka, omba, usikae kimya, omba, usikae kimya. Rikesata makaraba, rikesete makaraba basotorobo, rikababababa. Kila kinachoshika, kila kinacholetwa, roho zote, roho za magonjwa, roho za kutofanikiwa, toka kuanzia sasa. Pokea ufahamu mpya kwenye maisha yako, Naona machozi, naona machozi, naona kilio, lakini Bwana anageuza machozi yako kuwa furaha. Anageuza hayo machozi, anageuza hayo machozi, anageuza hicho kilio. Naona machozi, naona machozi, haya machozi Bwana anayachukua hicho kilio ambacho uko nacho, ambacho unakililia, Bwana anakugusa, Bwana anakusaidia. Naona uwepo wa Mungu, naona upako wa Mungu unashuka, unateketeza hayo maumivu, hayo machozi, ambayo unalia. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu. Rika sataraba makada sata rekene seterebe makababa sataraba rekene satarababa. Naachia nguvu ya Mungu juu ya maisha yako. Kila chochote kinachozuia maisha yako, kila chochote kinachosimama kinavunjwa. Roho ya utasa inavunjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akuguse, Mungu akusaidie. Kila roho utasa, kila roho ya machezo kwenye biashara, kwenye kazi zako, kwenye familia yako, kwa jina la Yesu. Mungu anakujibu maombi yako, maombi yako ya siri ambayo uko nayo, hujamwambia mtu, ni wewe na Mungu. Mungu anakujibu, anakujibu kwa jina la Yesu. Hautalia tena. Bwana anakusaidia, anakusaidia, anakujibu, anakupelekea msaada kutoka mbinguni. Pokea huo msaada sasa, pokea huo msaada. Mshukuru Mungu, usikae kimya. Kuna msaada unakuja, unapokea. Kuna msaada unakuja, kuna msaada unakuja. Malaika anatumwa kuleta msaada, analeta msaada. Kuna msaada, kuna msaada. Pokea msaada, pokea msaada wa kimungu katika jina la Yesu. Mama, Mungu akusikie, Mungu akusaidie. Unafanya nini? Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Inatamka uzima, natamka uzima juu yako, juu yako kwa jina la Yesu, juu yako karabasataraba. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mapasakalaba. Mama, nakuja mbele zako na jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke katika uzee wako, akumbuke watoto wako, akumbuke wajukuu zako, akumbuke afya yako kwa jina la Yesu. Kila matatizo, naomba uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka uzima, nataka uzima, nataka uzima. Bwana akukumbuke, Bwana akusaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Njoo na weka mkono juu. Na weka, acha simu wako, njoo. Sogea mbele. Kwa jina la Yesu, mkono wako juu. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, namleta mama huyu mikononi mwako. Ninaomba kwa ajili yake. Anakupenda, anapenda kazi yako. Navunja roho ya utasa kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie, kafanya biashara ikafanikiwe, kafanya biashara ikafanikiwe, na maombi unayoyaomba kwa Mungu akusaidie. Machozi yako Mungu akayajibu, ukashike pesa, ukashike pesa kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kushika pesa katika jina la Yesu. Hakuna mtu hapa ushers. Katika jina la Yesu.